Bwana Yesu atukuzwe. Asante. Yesu abariki, awatende mema. Ninataka kushukuru, nataka kufundisha kuhusu ya kwamba watu wengi najua hawajai muelewa Mungu na hawajai jua Mungu ni nani. Nataka uweze kuelewa mtu wa Mungu ya kwamba Mungu akipita watatu ni miungu. Mungu akipita watatu ni miungu. Mnasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hakuna. Hata mimi mwenyewe nikisoma maandiko, nimepekua maandiko, hakuna mahali imeandikwa ya kwamba na sisi tuombe kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Hakuna kitu kama hiyo. Lakini ni watu tu walikuja wakaforge, maana walikuja wakakataa ukweli, wakapenda uongo. Nimekuja kuambia hivi ya kwamba Yesu ni Mungu mmoja, Alpha and Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Hakuna Mungu mwingine, ni Yesu ndiyo Mungu wa ukweli na ni Mungu mmoja. Hakuna Mungu, hakuna Mungu Mwana, Mungu Roho, hakuna. Ni Yesu aliongea maneno akiwa ana pretend. Wafilipi 2:5 inasema kwamba iwe na nia hiyo hiyo, maana iwe na nia hiyo hiyo aliyekuweko iliyokuwako nayo mwanzo Yesu. Maana mwanzo ye alikuwa ni Mungu, lakini hakuona ile sawa kukuja kama Mungu ni kitu cha maana sana, bali alijifanya ya kwamba hana utukufu, akatua namna ya mwanadamu, akawa kama mwanadamu. Huyo Yesu ambaye mnamuita mwana akajitoa, akapretend mpaka kwa msalaba, akalia Eloi Eloi, Mungu wangu Mungu, mbona umeniacha? Maana ikasema kwamba alipretend, alijifanya kama mwana. Ukisoma kitabu cha John 1:11 inasema hivi, alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea kama ndiye Mungu, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kama kukuwa wana wa Mungu. Na alikuja akajifanya kama mwana wa Mungu, lakini ndiye aliyekuwa Mungu. Tukisoma kitabu cha Timotheo, wa kwanza mstari wa 3:14 inasema, na kuandikia haya nikitarajia kuja kwako hivi karibuni, na upate kujua nguzo ya ukweli na msingi wa ukweli ya kanisa ya kweli. Bila shaka Mungu alidhihirishwa katika mwili, na huyo Mungu akahubiriwa katika mataifa, akaonekana malaika Mungu ambaye ni Yesu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana katika roho, akakuja kwetu, akahubiriwa na anahubiriwa na mataifa, ama akahubiriwa kwa mataifa. Mungu akahubiriwa kwa mataifa, na Mungu huyo huyo akaonekana na malaika, akachukuliwa mpaka juu mbinguni katika utukufu wake. Mungu ambaye ni Yesu. Yesu ni Mungu wa ukweli. Isaya 9:6. Sikiza jina la Mungu sasa nani? Isaya 9:6 inasema, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, naye ataitwa jina lake, jina lake, jina lake Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Sasa wewe utaabudu Mungu mdhaifu au Mungu mwenye nguvu? Yesu ndiye Mungu mkuu. Tena wewe mnaimba Yesu ndiye Mungu mkuu, lakini ukimwambia mtu Yesu ni Mungu anakuambia hapana, Yesu ni mwana. Kwa nini unamdunisha Yesu? Ukisoma kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza 5 mstari wa 20 inasema ya kwamba tunajua mwana wa Mungu ameshakuja. Ametupa akili tujue Mungu alitujue aliyo ukweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliyo ukweli, ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa ukweli. Watoto wadogo, jilindeni nafsi yenu na sanamu. Mnaabudu sanamu. Mungu ni mmoja na Mungu ni Yesu. Turudi katika kitabu cha John. John 14 ukianza penyewe inasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba ama mnamwamini Mungu, niamini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sio hivyo ningewaambia. Naenda basi kuandalia makao, nami nitakuja niwakaribisha kwangu, si kwa Mungu. Unaona hapa amewa challenge. Amesema kwamba nitakaribisha kwangu, si kwa baba yangu. Kwa baba yangu na makao mengi, kama sivyo ningewaambia, nami naenda na nitakuja tena niwakaribishe wapi? Kwangu. Ninaenda tena nitakuja niwakaribishe kwangu. Yesu atakaribisha kwake.
Si kwa baba yake sasa. Haya, tuendelee. Tomaso akamuuliza akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, basi tuonyeshe njia yatutosha. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, ama kwa mimi. Tomaso anataka kujua njia. Maana Yesu anasema mimi ndio njia na ukweli na uzima. Yesu ndio njia. Yesu ndio Baba wa ukweli na uzima. Yeye ndio kila kitu. Nitakuja niwakaribishe kwangu. Statement mbili hapo. Akasema ya kwamba mtu aji kwa Baba ila kwa mimi. Lakini wachungaji nyinyi huwa mnakuja mnakoti pale maandiko. Yesu ndio njia kwenda kwa Baba. Hajaandika hivyo, angalia maandiko yako vizuri. Mtu aji kwa Baba ila kwa mimi. Filipo akamwambia Bwana. Tomaso akamwambia Bwana, tuonyeshe Baba yatutosha. Maana alikuwa amewachanganya. Tuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, nyinyi nimekaa na nyinyi, aliyeniona mimi ameshamwona Baba. Akamwambia hivyo. Tomaso akasema hapana. Filipo akamwambia hapana, tuonyeshe tena, tuonyeshe Baba imetutosha. Akasema Filipo, nimekaa nanyi muda huu wote, wewe Filipo usinijue? Wawezaje kusema tena nionyeshe Baba? Hauamini? Mimi niko ndani ya Baba, Baba ako ndani yangu. Nikuulize, mama mjamzito ametuambia mimi niko ndani ya mtoto, mtoto ako ndani yangu, kumaanisha huyo ni mtu mmoja. Na ndio maana tukirudi kidogo nyuma, unapata kama mlipotea hata katika ubatizo, mnabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sikiza vizuri sana. But sitaki kuingia hapo, ni topic vyake. Ubatizo ni kwa jina la Yesu, maana Yesu ndio Baba. Nitafundisha katika topic nyingine tena, maana nikiingia kwa hiyo nitapotea ama nitawachanganya. Turudi, unapata ya kwamba akamwambia kwamba Yesu akuja pale akamwambia kwamba basi kama huamini, aminini kazi ambayo naitenda. Si mimi naitenda hii kazi, ni Baba aliye ndani yangu ndiye anaifanya hii kazi. Haya, tukiteremka, kwa mfano mimi nimeinua kitu ambacho ni kizito, na niambia tu si mimi nimeinua hicho kitu, ni Baba aliye ndani yangu, kumaanisha ni mmoja. Yeye ndio Baba na yeye ndio Mwana, na hakuna mwana mwingine, hakuna baba mwingine. Yesu ndio Mungu mwenye nguvu. Kwa sababu gani akaitwa mwana? Kwa sababu ya kuzaliwa. Na ndio maana tukirudi nyuma kidogo, Yesu anawakataza katika kitabu cha Marko 12:36, anasema wanasemaje nyinyi waandishi wa Bible School ya kwamba mnasema nyinyi waandishi mnajua neno, walimu wa neno, mnapendua maandiko. Yesu anauliza nyinyi mnasemaje nyinyi walimu ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Ikiwa Daudi mwenyewe anamuita anasema ya kwamba Bwana wake ameweka, Bwana wangu keti mkono wangu wa kiume mpaka niweke maadui yako chini ya miguu yako. Daudi anamuita Yesu Bwana. Nikuthibitishie katika kitabu cha, ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi 100 mstari wa 3 inasema hivi: jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, nasi tu kondoo ya malisho yake, na Bwana ndiye aliumba kila kitu. Jina Bwana ni Mungu. Yesu anauliza, Daudi anamuita Bwana, amekuwaje mwanawe? Akasema pale chini, akasema ya kwamba basi yeye si mwana wa Daudi. Yesu amekataa. Akasema jihadharini na nyinyi waandishi mnayevaa manguo marefu na kukaa masokoni na kula nyumba za wajane na kusalamiwa kwenye masoko. Amesema jihadharini nao. Nyinyi ambao mnasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Daudi. Hata nyinyi watumishi mnajua kwamba Yesu si mwana wa Daudi. Mnajua vizuri sana. Ile ujauzito wa Yosefu haikukuwa Yosefu. Mnajua vizuri sana Yesu si mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu. Lakini kwa sababu mtaka kuambia watu ukweli juu wakijua wakiomba kwa jina la Yesu Kristo kila kitu watapata ushindi. Na pia maombi nitakuja kuwafundisha kuhusu maombi yenye nguvu. Kitu ambacho mtumishi wa Mungu alishindia Ezekiel, Maesikia akiomba kwa jina la Mwana na Baba na Roho Mtakatifu, hakuna. Kila kitu ni kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nina maandiko yake, ukitaka nitafundisha tena katika topic nyingine. Nifuatilie zaidi mimi Apostle Elisha. Yesu ni Mungu na ni Mungu wa ukweli. Na akawaambia pale chini ya kwamba Tena akarudi akamwambia ya kwamba basi yoyote ambaye ataamini kazi ambayo anaifanya ne atafanya zaidi kuliko hizi. Na akaambia basi mkiomba neno lolote kwa jina langu mimi Yesu, hiyo mimi nitafanya. Mkiomba kwa jina la Baba, Mwana, Mtakatifu, hii na hii, hakuna kufanya hiyo. Mlitoa wapi hayo maandiko? Mliiga. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17:22, Paulo akapita katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Atene, na angalia katika mambo yenu yote mnatafakari sana mambo ya dini, mnafanya vile dini inafanya. Ndio maana mnapiga mtumishi wa Mungu vita, maana nyinyi mko ndani ya dini, hamuhubiri kwa sababu ya Kristo, mnafanya vile dini yenyewe imeambia, mmefungwa na dini. Lakini Paulo anasema mimi mfungwa wa Kristo, lakini nyinyi mmefungwa na dini, ndio maana mfunguliwi macho. Napita katika madhabahu, napita huku na huku nikiangalia madhabahu moja ambayo imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Maana hamjui ambaye mnamwabudu. Basi mimi namwabudu na mhubirini yeye ambaye mnamwabudu pasipo kumjua. Ni nani? Ni Yesu Kristo wa Nazareti. Maandiko tukizidi kumalizia tena. Maandiko haya yanasema ya kwamba Tomaso, ukisoma kitabu cha tena hicho tu cha John 20, 28, 28, 20 inasema namna gani? Unapata Tomaso akamwita Yesu Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, kwa kuwa umenijua na umesadiki. Kuna wengi wataambiwa mimi ndiye Mungu, lakini hawatasadiki na hawataelewa na watazidi kuniita mwana na kunidunisha kila siku. Mnamdunisha Yesu kumuita mwana. Yesu ndiye Mungu mwenye nguvu. Yeye ndio Baba wa milele. Hakuna Mungu mwingine, hakuna Trinity. Trinity ni pepo. Na ukitaka nikufundishe vizuri na kufundisha. Mahali mnapotelea, mahali mnasema ya kwamba ati Mungu akasema na tumuumbe mwanadamu, ati walikuwa watatu. Hakuna. Soma, ukisoma Mwanzo 18, walipomtembelea Abrahamu wale malaika watatu, huyu mwingine watatu alikuwa ni Mungu. Alikuwa anazungumza na malaika na Roho Mtakatifu. Maana Mungu alikuwa katika Roho. Mwanzo 1:1, Mungu ni Roho. Nao Mwanzo 1:1 inasema kwamba Mwanzo 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na giza tupu, na Roho wa Mungu alikuwa kwa maji, na akanena akasema kwamba na maji haya yajigawe na yawe. Aliumba dunia kwa neno. Sasa Mungu alikuwa anazungumza. Tukiuliza kama akizungumza akiunda dunia alikuwa na nani? Alikuwa peke yake. Akiumba mwanadamu alikuwa peke yake Mungu. Basi akawa akakuja kuunda wale malaika, ndio akimtembelea Abrahamu alikuwa wangapi? Watatu. Hata ukisoma ukikuja usome ya kwamba Mathayo 17 verse 1, wakati Yesu alichukua Petro, Yohana, Yakobo kwenda mlimani kwenda kusali, walioonekana pale walikuwa watu wangapi? Kulikuwa Musa na Elia. Alafu Yesu akawa mtu wangapi? Watatu. Akang'ara kama jua. Alipong'ara kama jua akarudisha ile sura yake ya Mungu. Petro akatazama, akaogopa sana. Petro akasema, alipoona Galilea akashindwa cha kusema, akasema tuunde vibanda vitatu hapa. Tukaenge hapa. Kimoja cha kimoja cha Elia. Yesu akagundua watu wamegundua kitu. Akarudisha ile wingu. Maandiko yanasema kwamba ndani ya ile wingu kulikuwa na mtu mwingine, Yesu peke yake. Akapretend akasema kwamba huyu ni mwanangu nayependezwa naye, muaminini. Petro akaangalia kwa ile wingu, hakuwa na mtu yeyote, ni Yesu peke yake alikuwa anaongea, maana alipretend akasema huyu ni mwanangu, muaminini. Petro akaona a. Yesu akagundua hawa watu ni kama wamegundua, lakini wakati wangu hujafika ambapo atajua ndio wajue mimi ni Mungu. Kitu Yesu alifika na akawaambia twendeni. Na akawaambia msiambie mtu habari yoyote mlioyaona kule mpaka siku mwana wa Adamu atachukuliwa kurudi katika wingu, katika utukufu wake. Na ndio maana tunaambiwa katika Timotheo 3:14 ya kwamba akachukuliwa juu. Mungu akachukuliwa, Mungu akachukuliwa, akachukuliwa. Ndio Yesu anaambia wanafunzi wake msikuja kumwambia mtu yeyote habari ya mambo haya mpaka siku yenye mwanadamu atachukuliwa juu. Ndio mseme hii story. Ndio Timotheo anakuja kumfichua Timotheo 3 wa kwanza 3:14 anafichua, anasema kwamba Mungu alichukuliwa juu. Alionekana malaika na akahubiriwa katika mataifa na akachukuliwa juu katika mkono wake wa kiume. Mkono wa kiume maana yake ni mkono wenye nguvu, maana ni Mungu mwenye nguvu. Ndio maana mkono wa kiume wa Baba. Maana mkono wa Yesu, Yesu ndiye mwenye nguvu. Akakaa katika kiti chake cha enzi chenye nguvu. Ndio maana akakuja akamwambia usiambie watu habari hii Mpaka atakapochukuliwa katika mwanadamu atakapochukuliwa. Alipochukuliwa ndio akasema Yesu ni Mungu. Petro ameandika vizuri sana, Yesu ni Mungu. Paulo amehubiri sana, Yesu ni Mungu. Timotheo wakakuja wakasema wakamuita sana ni Mungu after kuchukuliwa juu. Akakuja akawaambia kwamba msiambie mtu habari hii mpaka atakapochukuliwa juu. Tukiendelea kumaliza tunapata ya kwamba pale chini ya kwamba wewe umejua ya kwamba habari ya kwamba Yohana Mbatizaji, wewe umejua ya kwamba ndiye alikuwa Elia. Akasema Bwana, lakini watu, Yesu akauliza na watu wanasema mimi ni nani? Akataka kujua kama wanajua. Kwa nini Yesu aulize watu wanasema mimi ni nani? Anataka kupima akili zao kama watarudi kusema ama kama Petro akakuwa na kelele akasema hapana, akajua alikatazwa. Akatangulia kusema akasema hapana, wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Akasema wewe umefunuliwa na Roho. Lakini wakauliza tena, si inasemekana kwamba lazima kwanza, Petro akauliza na swali, lazima Elia akuje ndiye Mungu arudi kukomboa watu wake, aitwe mkombozi akuja kukomboa watu wake. Yesu akamwambia ni ukweli, waandishi wamesema hivyo, mpaka kwanza mimi nikuje, mpaka kwanza Elia akuje kwanza. Lakini Yesu akamwambia Elia alishakuja na wakamkata kichwa, wakamtendea mambo yale. Wanafunzi wakafahamu ya kwamba ni nani? Wakafahamu ya kwamba ni nani alikuwa anazungumza juu ya Elia. Elia ndio ule Yohana. Ni Yohana anakuja John 1:1, Yohana anakuja anasema namna gani? Bwana, ni nani atasadiki habari zetu? Isaya pia anazungumza haya maneno hayo hayo. So John ndiye alikuja maana wewe unajua kwamba nikimaliza na hiyo unapata ya kwamba unajua kwamba Yesu inafaa azaliwe siku gani? Yesu inafaa azaliwe mwezi wa 3. Maana ukisoma Luka 1, mmepoteza watumishi. Hiyo ni topic pia kivyake, watumishi mmepotesha watu. Ukisoma Luka 1:26, hiyo ujauzito ambaye ilikuwa Mariam alipata mwezi gani? Mwezi wa 6. Elizabeth alikuwa na mimba, alikuwa na ujauzito wa miezi ngapi? Miezi 6. Elizabeth anakuja kutupitishia hiyo mwezi wa 6, kutupitishia Mariam una mimba. Ni topic siku ile nifuatilie, nitakufundisha hiyo. Utajua katika topic ya tatu ama ya 4. Utakuja kujua ya kwamba Yesu azaliwa, mnasherehekea kitu msichokijua. Ndio maana Disemba vifo ni vingi kuanzia mwezi wa 4. Mwezi wa 4 ndio nyota, wakati ambao inafaa tuombe na kufunga tupokee nyota, maana hata Herode aliona ile nyota. Ndio maana tumeona mafuriko yamekuja. Maana hatujui wakati wa maji, tunajua wakati tu.